Maafisa wa upelelezi kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC wamemkamata Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Mafunzo ya Viwanda NITA, Stephen Ogenga katika uchunguzi unaoendelea wa madai ya utoaji wa zabuni ya zaidi ya shilingi milioni 24.4 kinyume cha sheria. Ogenga na aliyekuwa Mkurugenzi Mkuu wa NITA Paul Kipsang Kosgei na washukiwa wengine wawili wanachunguzwa kuhusu madai ya kukiuka sheria kwa kutoa zabuni. Safin Achieng' Auma ana maelezo zaidi.
Mtaa wa Hazina jijini Nairobi. Maafisa wa upelelezi kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC walifika nyumbani kwa Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Mafunzo ya Viwanda Stephen Ogenga. Ogenga alitiwa mbaroni mapema Jumamosi akiambatana na Elizabeth Achieng ambaye anasemekana kuwa alikuwa akiwazuia maafisa wa EACC kumkamata Ogenga. Ogenga anachunguzwa kwa madai ya kuhusika katika utoaji zabuni ya shilingi milioni 28.4 kwa kampuni ya Exponix Limited ya usambazaji wa cherehani na mashine zingine za mafunzo katika vyuo vya kiufundi kinyume cha sheria.
The Commission conducted investigations and upon conclusion, the Commission submitted the files to the DPP, who upon independent review of the files concurred with the recommendations of the Commission to charge the following suspects. Stephen Ogenga, the current Director General NITA, Paul Kipsang Kosgei.
Stephen Ogenga na wakurugenzi wawili wa kampuni ya Exponix Limited James Waweru na Sheila Wambui Nyakinyua walikamatwa Jumamosi na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha EACC. Tume hiyo imemwamuru aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NITA Paul Kipsang Kosgei kufika katika afisi za EACC Jumatatu saa 2 asubuhi.
These suspects will be charged with the three offenses, including the following: conspiracy to commit an offense of corruption contrary to the law, abuse of office.
Ogenga aliachishwa kazi mnamo Novemba tarehe 24 mwaka 2023 na akakata rufaa ya kupinga hatua hiyo, akijitetea kuwa zabuni inayodaiwa kuwa ilitolewa kinyume cha sheria ilitolewa wakati hakuwa afisa wa uhasibu. Mahakama ilimrejesha kazini ikisema kuwa kusimamishwa kazi kwake kulikuwa kinyume cha sheria. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imeapa kutolegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi nchini, ikiwaonya watakaohusika kwamba chuma chao kimotoni. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.